69Mediatz exclusive update.
Yes.
Kimataifa, imetugusa sana, na daima tutakuwa moyo wako.
Okay, wewe ulitokea Tanga ina maana, si ndivyo? Kipindi hiko huku tayari Kaole ilikuwa tayari imeshakuwa iko katika sehemu fulani, si ndivyo?
Daima. Asante, asante watu wangu wa ufundi.
Ilikuwaje wewe ukatokea huku Tanga badala labda pengine ungekuja kufanya hasa huku mjini ukaja
Tuelekee kule tupate kumkaribisha kiongozi wangu Sebastian Maganga, mkuu wa vipindi kutoka Clouds, lakini wakati tunakuja endelea kutambua uwepo wa bodi ya filamu inayokiongozwa na AJ Emmanuel Mbamakon, lakini pia Sota akiongozwa na Ahmed, lakini pia uwepo wa Asante.
Katika kitu ambacho ukifahamu, Tanga ndio kitovu cha filamu. Filamu zote za kibiashara zimeanzishwa Tanga. Na kama unakumbuka miaka ya 90 kulikuwa kuna Tanganyika na Unguja, Ugua, Shamba Kubwa. Kwa hiyo Tanga ndio kitovu cha filamu. Na tulikuwa na wazee wetu kule ni walimu. Aidha wengine wameshatangulia mbele zake kama Amri Bauji, mwandishi mkubwa sana wa gazeti la Sun, na ndio aloandika hizo filamu kama Tanganyika na Unguja, lakini pia Unga na Adui ya Ugua.
Anakuja sasa kutoka kwangu babangu kutoka Clouds pia vipindi aje kuzungumza nasi katika hadhara. Karibu sana.
So kitu ambacho ukijui, Tanga ni kitovu cha filamu. So kwa mwanatanga yoyote akifuatilia asili yake, lazima astiki kwenye asili yake, na hiyo ndio inaweza kupush kutoka alipo ulipoanzia. Unajua watu wengi wanajua kwamba ukija Dar tu ndio unatoboa. Wapo wengi sana wamekuja Dar na bado hawajatoboa. Mimi nipo Tanga na bado naendelea kuwepo Tanga kwa sababu najua asili haiwezi kumwacha asili. Kikubwa tu Tanga ndio kitovu cha filamu, lakini Tanga kuna walimu wazuri sana. So ukipata madini ya kutosha kutoka unapotoka, kwa sababu the only thing is watu hawajui kwamba kila mkoa una hadithi zake, na hata Afrika pia tuna hadithi zetu. Sasa nikisema mimi ni base Dar es Salaam, hadithi za Tanga zitasimuliwa na nani? Naona eh? Na ndio maana hata ukiangalia mtu kama Idris Elba anataka kurudi Afrika ni kwa sababu tu anasema Afrika tuna stori zetu, ni lazima sisi ndio tuisimulie dunia, sio dunia ije tusimulie sisi. Na ndio maana unaona hata wazungu wanaamini Afrika kuna vita tu kwa sababu filamu zetu zimesimuliwa tu kwa njia ya vita vita, yani Afrika ni wagomvi, maskini, which is not true. We have a lot of things which is a beautiful. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine I have to live in Tanga ili na mimi niwe sehemu ya Tanga kusimulia vitu viko kwa Tanga.
Ingelikuwa uwezo wetu, tungetamani jumuiko hili lingekuwa kitaifa, lakini kwa sababu tunafahamu kwamba haya yako juu ya uwezo wetu,
Okay, tutegemee nini ambacho Bongo Movie wanaweza wakafanya pale Netflix? Ama hata wewe pia kama labda pengine kuna mpango.
Kwa namna moja au nyingine sisi tumeshafanya vitu ambavyo vimewahi kuruka Netflix, zipo filamu ambazo zimeruka Netflix, isipokuwa tu kwa sababu za kibiashara.
tunapaswa kupokea changamoto, lakini tunapokea changamoto tunapaswa kutambua kwamba kuna vitu viwili viko mbele.
Unakumbuka hapo katikati tulikuwa tuna bifu fulani Kariakoo na wale wasambazaji wanaotafsiri movie, wale ndio walileta propaganda, na hizo propaganda tukaonekana Bongo Movie is empty.
Cha kwanza, kupokea, kutambua na kufanyia kazi maisha ambayo mpendwa wetu Grace Mapunda ametuacha.
Kiukweli Bongo Movie kuna watu ambao wako smart. Huwezi kukuta producer kama JB, producer kama Lamata, producer kama Azizi akaproduce ujinga.
Hilo ndo la kwanza, kutambua, kupokea na kujifunza na kutulia kazi.
Zile ni propaganda. Tukaambiwa sijui jini anavuka barabara, sijui unakaa chini ya mtu na mwembe unaangukiwa na nazi.
Na sio lazima wewe mtu wa maudhui Sifa kadha wa kadha tumezungumza hapa, ushahidi na ushuhuda umedhihirisha, sote tunafahamu kwamba mpendwa wetu Grace
Those are propaganda, ilikuwa ni kwa ajili ya kuiua industry yetu. Lakini we woke up, we watch up. Lakini tumeamka na pia tuna mitazamo chanya kama unavyoona kazi ya sasa hivi it's very beautiful.
sifa ya kubeba wanaume mzigo mzito.
Kwa ndani ya miaka mitatu minne Tanzania kwenye soko la filamu tutakuwa sehemu kubwa sana, kwa sababu tushabadilisha ile kauli ya filamu kawaida, sasa hivi tumeingia kwenye filamu biashara.
Lakini la pili ambalo Mwalimu Mwamposa amelizungumza vizuri sana,
Kwa hiyo tunaenda kwenye high budget.
Yes.
ametamka suala sio la kujenga mtandao wa simu, sio la kujenga mtandao wa kibiashara, sio la kujenga mtandao wa marafiki, lakini la kujenga mtandao wa
Hem, tuongelee ushindani wa soko la filamu kwa Afrika Mashariki. Ukiangalia Tanzania, Kenya na Uganda wanafanya sana. Unadhani katika hizi nchi ambazo nimezitaja ni nchi gani ambayo wako bora sana kuliko wengine kwenye filamu?
Sisi ndio tuko bora kwa sababu sisi ndio tuna tasnia.
Mtandao wa Kiroho umeanza hapa duniani na mtandao ambao unatuwezesha burudani kutoka hapa na kwenda maudhui.
Kenya hawana tasnia, sisi ndio tuna tasnia ya filamu. Na kwenye producing Afrika sisi namba 2. Sasa wewe unaweza kusema Kenya anatukuta wapi au Uganda anatukuta wapi?
Ndugu zangu wote, familia ya Mama tunatamka wakati tunamkumbuka mpendwa wetu, na tuzidi kumwombea apate makazi mema na amani.
Sisi Afrika ni namba 2. Isipokuwa tu wenzetu Tanzania sisi tuna ile kipaji. Yaani vitu vingi tunafanya kwa vipaji, sio shule. Na ndio maana unaona Kenya wana filamu moja moja, na hizo filamu moja moja ni bora, lakini sisi tuko bora zaidi kwa sababu sisi tunazalisha kwa wingi sana.
Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuko pamoja.
Wana yule dada lakini yuko
Asante, asante
Eh? Nani?
Kenya, wana yule dada yuko Hollywood.
dadangu Maudhui kutoka Clouds kwa salamu fupi.
Lupita Nyong'o asili yake ni Kenya, lakini amesomea wapi?
Na sasa kabla tujaendelea, nimeambiwa kuna wasifu wa marehemu ambao utachezwa kuanzia documentary iliyotengenezwa kwa niaba ya kampuni ya BG1 kutoka Mkuteni.
Go and dig history. Naelewa eh? Sisi pia tuna Watanzania ambao wako Hollywood wengi tu, kwa sababu kuna Watanzania walizaliwa Tanzania but they are no longer living Tanzania. Sio, umeelewa? Tunao wengi tu ambao wapo huko Hollywood, lakini kwa sababu tu hawajazaliwa na they are not proud.
Kwa hiyo sasa ndio ya mwisho na ndio inatengenezwa official kwa ajili ya mazishi yake.
Kwa hiyo yule dada ukienda ukidigi alisomea wapi, alikulia wapi, it's not, she's a Kenyan, lakini madini hajayatoa Kenya.
Maandishi na watu wa itifaki wa ufundi pia wanaingia hapa tayari. Sasa kwa mara nyingine tuelekee kwenye screen tukaangalie maisha aliyoyaishi mama yetu Grace Lubanga Vincent Paul Mapunda kwenye screen.
Lakini pia anaweza kama moja moja, unapoangalia ubora uangalie kitu kimoja kimoja, unaangalia kwa ujumla.
Picha ilikuwa inachezwa.
Ndio maana nikwambia sisi tuna tasnia, Kenya na Uganda hawana tasnia ya filamu.
Kwa hiyo Kenya, nini ambacho wanaweza wakatuzidi kwa unavyoona?
Mimi naweza kusema kwamba Kenya tumewazidi kwa talents, ila wao wanatuzidi kwa elimu. Kwamba sisi wasanii wetu wengi ni talents, ni given from God, wao ni educations, wameenda shule. Hicho ndio kitu ambacho wanaweza kutuzidi, lakini talents Bro, oya we, nyumbani kila mtu msanii, kama kauli ya Nyerere akwambia kila mtu ni askari. Bongo kila mtu ni msanii by natural.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
69Mediatz exclusive update.